Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Leo tunataka kuzungumzia malezi ya watoto. Malezi ya watoto inagawanyika migawanyiko mitatu, kuanzia miaka ya kuzaliwa hadi miaka 7, kuanzia miaka 7 hadi miaka 14, na kuanzia miaka 14 hadi miaka 21. Miaka ya 7 ya kwanza mtoto anaitwa Sayyid, ya pili mtoto anaitwa Abd, ya tatu mtoto anaitwa Waziri. Sasa tukianza na miaka 7 ya kwanza, miaka ya kwanza 7 ya kwanza anaitwa Sayyid. Sayyid yani mfalme, kiongozi mkubwa, raisi. Mtoto kama yeye ndio raisi, mzazi anatakiwa kumtii. Mtoto kama yeye ndio raisi, yeye ndio Sayyid, yeye ndio mfalme, hauwezi kumpinga mfalme na hauwezi kumpinga raisi. Lakini vipi tutaweza kumwelekeza mtoto ambaye tunasema yeye ndio mfalme na yeye ndio raisi? Inasemekana kwamba kama ukiwa mbele ya raisi, kawaida kuna mawaziri ambao wako na majukumu ya kumpatia ushauri mfalme, raisi, ama kama vile ilivyotajwa katika hadithi kwamba mtoto ni Sayyid. Waziri kazi yake ni nini? Waziri ni kwamba anaambia mfalme kwamba hii kazi ambayo umeihitaji ama umeamrisha kwa sasa haiko katika maslahi yako. Haizi kumwambia kwamba usifanye, lakini kwa maelezo ambaye anampatia huyo mfalme, mfalme mwenyewe anatoka katika hiyo barabara ya kusema kwamba nilikuwa nataka hiki kitu, nabadilisha na naamua kwamba sikitaki, ama naamua nataka kitu kingine ambacho kitakuwa kiko na maslahi zaidi. Hiyo ndio inaitwa mtoto ni mfalme. Hauwezi kumwambia moja kwa moja usifanye, hautakiwi, fanye hivi. Hiyo ni kwa mtoto ambaye atakuwa kwa umri ya juu, ambaye tutakuja kueleza. Sasa tujue kitu kimoja. Msingi ya malezi ya mtoto ni katika hii miaka 7 ya kwanza. Ni miaka ngumu kwa sababu ni mtoto ambaye bado hajapata namna ya kufikiria. Wewe ndio unampatia namna ya kufikiria. Unaona, unamwambia, anasema nataka maji ya moto, anataka kucheza na kibiriti. Unamwambia hii kitu itakuumiza. Yaani anaanza kupata kwamba misingi ya vitu vibaya na vizuri, lakini hawezi kuja kumwambia usifanye kwa sababu hajui kwa nini asifanye. Kuzingatia miaka 7 ya kwanza, utakuwa na utulivu katika miaka 7 ya pili na miaka 7 ya tatu. Ndio tunaita kwamba miaka 7 ya kwanza ndio mzizi ya malezi ya mtoto, na ndiye akaitwa mfalme. Na wewe ukijizatiti kufuata matamanio ya mtoto na ujue vipi utakuwa unamwelekeza, kama ni matamanio mazuri unampatia, kama ni matamanio ambayo unajua itakuwa iko na madhara kwake, hapo unatakana kuangalia namna ya kumelekeza kwa kitu ambacho kitakuwa kiko sawa. Sasa katika shida ambazo zinapatikana katika miaka 7 ya kwanza kutozingatia baadhi ya hizi masharti ya kwamba mtoto ni mfalme, ni kwamba tumesema mtoto ni mfalme, ako na amri, ako na uhuru, yeye ndiye anaamrisha, yeye ndiye anajua akitamani kitu anatakana kusikizwa na kufuatwa amri yake. Sasa mtoto akiwa toka mwanzo amezoeleshwa kwamba anaamrishwa fanya usifanye, fanya usifanye, analewa mtoto kwa njia ya kwamba yeye atakuwa ni mtu tu wa kusikiza watu, hana uhuru, haezi kujiamini. Kila kitu ambaye anataka kufanya, unakuta kwamba mtoto wako anaambiwa vuta sigara, hawezi kusema hapana, ama anaambiwa ruka kutoka kwa ukuta, atavunjika mguu, hawezi kukataa. Akipigiwa tu kelele kidogo, ndio huyo nafsi iko dhaifu, kwa sababu toka utotoni hajajua kwamba kuna vitu ambavyo naweza kuvitaka, lakini nikaamua nimesikizwa na nikaamua kwamba hicho kitu nimekibadilisha, nilikuwa nataka kitu cha number 1, nimebadilisha nataka kitu cha number 2 kwa mfano. Sasa hapo ndio magonjwa na kidonda ambacho kinapatikana kutozingatia Marhala ya umri ya kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka wa 7. Lakini tumesema kwamba kuna vidonda vinapatikana kwa malezi baada ya kuwa tumekosa kuzingatia masharti. Lakini mtoto ambaye ulimlea zamani, saizi ashakuwa mkubwa, hakuna namna ya kutatua. Utaitatua hii shida kwa njia gani? Hadithi na wataalamu wa tarbia na malezi ya watoto wanasema huyu mtoto mjaribu, kila anapofanya kitu kizuri mnamsifu. Yaani anahisi kitu ambacho anakifanya ni kitu kizuri, kwa sababu yeye kwa nafsi yake amezoea kwamba kitu chochote anataka kukifanya sio kizuri, anakatazwa, usifanye, usiingie, usipande, usishuke. Lakini akianza kuona kwamba ninasafisha nyumba, nimesifiwa. Yaani kitu ambacho mimi nimekifanya watu wanakiona ni kitu kizuri, wanakikubali. Nimesaidia wazazi, nimesaidia jirani, nimesoma kitabu fulani, fikra fulani ni mzuri. Hapo kila unampatia sifa, unampatia sifa mpaka ile imani yake inarudi na anajikubali, na hapo ndio mtoto atakuwa amerudi kwa kiwango, yani ile kidonda ambayo imepatikana kwa kutokana na makosa ambayo ilifanyika akiwa mtoto inaanza kutibika na mtoto anapata njia iliyokuwa sawa. Maelezo zaidi kuhusiana na malezi itakuja katika clip na masomo inayofuatia. Wassalamu alaikum.